Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru na kukutukuza kwa wema na fadhili na matendo makuu. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Jehova ni jina lako, Adonai El Shaddai, Mungu mkuu mwaminifu. Mungu, kamata akili na kinywa changu na fahamu, ili Mungu nikanene yaliyo ya kwako kwa ufalme na utukufu wako Yesu Kristo. Katika jina la Yesu najiweka wakfu kuanzia utosi wa kichwa changu mpaka nyayo. In the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Leo nitashughulika sana na kitu kinachoitwa lango la kitovu. Lango la nini? Lango la nini? Lango la Yes. Lazima hilo lango tulishughulikie na lisitumike tena kupitisha vitu vibaya. Hilo lango lazima tulishughulikie na lisitumike tena kupitisha vitu vibaya. Lango la kitovu. Lango la kitovu. Somo langu lina kichwa cha somo ambacho kinasema kushughulika na kitovu kama lango. Kushughulika na kitovu kama lango. Kushughulika na kitovu kama lango. Lango. Tulio wengi tunajua kitovu tu ni hiki ambacho kimekatwa, baada ya kukatwa kimedondoka, kimeenda kikatunzwa, wengine wanatunza maeneo mbalimbali. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Biblia inaongelea kuna vitovu vya kiroho. Na kitovu ni lango na tumbo ni lango. Amina. Tumbo ni nini? Ni lango. Ni lango la kumtoa mtu katika ulimwengu wa roho kumleta katika ulimwengu wa mwili. Uzao au kitovu ni lango. Lango ambalo adui analitumia sana. Kitovu ni lango ambalo adui amejaribu kulivuruga. Na kupitia kitovu kimepitisha vitu vingi vibaya na kinapitisha tabia za asili. Tabia za asili. Kama kitovu ni lango, uwe na uhakika lango la kiroho linaweza kumilikiwa. Unaweza ukalimiliki lango la kiroho. Kama wewe una mbinu za kumiliki lango lako la kiroho, adui ndo anamiliki lango na anaweka vitu vya kwake. Soma pale kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 17.
Mwanzo sura 22 mstari wa 17, Biblia inasema, katika kubariki nitakubariki,
Ndio. Katika kukubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha
na katika kuzidisha
nitauzidisha uzao wako
nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Sema, mwambie jirani yako utamiliki. Rudia tena.
Utamiliki
Na uzao wako utamiliki nini?
mlango wa adui zao.
Mlango wa adui zako.
Amen.
Lango linamilikiwa. Anasema katika kukubariki nitakubariki, na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Na uzao wako utamiliki lango. Lango la adui yako litamiliki lango. Lango linamilikiwa. Adui anamiliki lango. Ndio maana anaweza akaendelea kupitisha vitu ambavyo sio vya kimungu kwenye maisha yako na vikaleta shida kabisa kubwa. Lango linamilikiwa, na lango likimilikiwa na adui, we na uhakika maisha yako lazima yapite kwenye changamoto. Anasema na wewe atamiliki lango la adui yako. Lango la adui, uzao wako utamiliki lango la adui zako. Lango la adui zako. Lango likimilikiwa na adui linakuwa linachambua vitu vizuri visiingie kwenye maisha yako, na linaruhusu vitu vibaya ndio viingie. Niwahi kukutana na mama mmoja kwenye maombi, wakati tunaomba, mama huyu alikuwa na mume wake miaka karibu 12 hawajapata mtoto. Wakati tunamwombea, mapepo yakalipuka, yakaongea kitu cha ajabu sana.
Ambacho nikajaribu kutafakari sikuelewa. Na nikarelate na madaktari ambacho majibu wao wanatoa kwa wale wamama wanaenda kupima kutafuta watoto. Yale mapepo yakasema, sisi ni miungu, ni mizimu. Tunakaa kwenye lango la uzazi la huyu dada. Mume wake anapokutana na mkewe, tunachokifanya tumeweka chujio. Tunachuja mbegu zote zenye nzuri zenye watoto, tunaacha maji yaende. You can imagine. Anasema tumeweka chujio kwenye lango. Wameweka nini? Chujio. Omba omba. Tukasema mnafanyaje? Anasema yes. Hata akae naye miaka mingapi? Si tunachuja. Hakuna kinachoingia. Sasa nikarelate na madaktari ambao leo unakuta anapimwa mwanaume wanasema low sperm au nani nguvu, nani mbegu zake hazina nguvu, ni nyepesi sana. Sasa unajiuliza uwepesi huu unatokana na nini? Anapewa dawa za hospitalini, anapewa vidonge. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo yanayokaa kwenye lango ili kuchuja vitu vizuri visiingie kwenye maisha yako, na vile vibaya ndio vinaruhusiwa kwenda ambavyo havina impact kwenye maisha yako. Leo kila lango la adui lazima livunjike kwa jina la Yesu. Kila kizuizi walichoweka kwenye lango la baraka zako, ninatuma Mikaeli kwako, namtuma Mikaeli kwako akasimame kwenye lango la adui zako na kuwafukuza maadui zako wote, alafu ianze kupitisha tabia njema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimekwambia tunapokuwa kwenye matumbo ya mama zetu inakuwa ni kiwanda, kinachoingia ni roho. Roho inatengenezewa mwili, alafu kinatoka mwili. Kuna watu ambao maisha yako utaondoka duniani hauna ulichokifanya kwenye menu buku yako. Jana nikiwa Nairobi, kuna mke mmoja wa kiongozi anatufuatilia kweli, nikashangaa. Wakati wa Moi mume wake aligombea na Moi akawa kwenye nafasi ya urais na akashinda, akawa si mtu wa pili si wangapi, na amekuwa kiongozi mkubwa sana Kenya. Mke wake sasa, mume wake ingawa ameshatangulia, akaniambia, Prophet, unajua wakati unafundisha na kufuatilia sana, nimefuatilia somo lako lile la kwamba kila mmoja ana menu buku yake. Mama mtu mzima na miaka karibu 75, wakati huo anasema na mama yake anafuatilia YouTube, ana miaka 102. Sio ana 100 na ngapi. Mama mpaka sasa hivi anaongea, mama yake mzazi yupo ana miaka 100 na kitu. Na yeye ana karibu miaka 70 na kitu. Mtu mzima anasema yani ninaweza nikakesha kwenye TV na kuangalia tu yale masomo unavyofundisha, natamani ningerudi usichana nikajipanga upya. Sasa wewe uko hapa bado una umri mzuri, bado ni binti, ni msichana. Chukua haya masomo yangu yaingize kwenye maisha yako ya kawaida, alafu anza kupambana maombi. Nataka nikwambie miaka 5 maisha yako yatakuwa yamebadilika. Amen. Lango linaweza kumilikiwa. Na nimekwambia kitovu ni lango na njia, na linatumika mara mbili. Ndio maana mtoto akizaliwa, kitovu kinachukuliwa, kinachodondoka wanapewa watu, aidha ni bibi, ni shangazi, ni nani sijui wa huku mjini. Lakini zamani linachukuliwa kitovu kinapelekwa kwenye madhabahu, wengine chini ya migomba, wengine kwenye miti, wengine vinawekwa juu ya dari, vinakaushwa kule. Kwa unakuta wamama au bibi anakuja anasema, jamani, wajukuu zangu vitovu vyao viko wapi? Anaweza akasafiri kutoka Moshi, amefuata vitovu vyote vinafungiwaga na vinakaa sehemu moja. Wale wamama wanafahamu, vinakaa sehemu moja. Sasa pale ambapo mmewekwa hivyo vitovu vimechukuliwa, lakini kile kitovu kilipo huko ni lango ambalo kazi yake Ni kupitisha vitu vya tabia za ukoo huo, ni kupitisha vitu vya asili vya hiyo familia, ni kupitisha vitu vya asili vya huyo mama, huyo baba, huyo bibi, huyo babu. Inapitisha vitu vya asili kwa sababu vipo kwenye himaya yao, viko kwenye sehemu yao yenyewe. Inapitisha mambo mabaya. Umeokoka, unahubiri, lakini bado kuna vitu vinapitishwa kwenye kitovu chako. Unashangaa Kanani yako hauioni. Mbinguni unaenda kwa mahubiri yako, lakini duniani Kanani yako inakupotea machoni pako. Mbinguni utaenda mbinguni, lakini hapa duniani unaweza usione, usiingie Kanani kwako, ukaishia kuiona unaotaka. Biblia inasema Musa, Mungu alimpeleka juu ya mlima Hebron, akamwambia tazama, akaitazama, sema nchi uionayo ndio nchi niliyokuapia kuwapa wana wa Israeli, kama nilivyomwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba yako. Lakini utaiona, lakini hautaingia. Hautafanyaje? Hautaingia. Akaishia kuiona tu. Kuna watu wengi mnaishia kuyaona maisha yenu mnayotakiwa kuishi kwenye ndoto. Watu wakikutazama wanasema mbona wewe unaonekana kama mtu fulani? Wewe mbona unaonekana kama mtu fulani? Wewe mbona uko kama mtu fulani? Wewe kama uko mtu fulani. Lakini cha ajabu haujawahi kuishi maisha hayo. Una connection, una influence, una watu, lakini cha ajabu hauoni chembe chembe za hayo maisha. Unaishia kuona tu kwenye ndoto, unaishia tu kuona, unafikiri, lakini uhalisia wa hayo maisha huna. Jua hayo unayaona ndo Kanani yako, lakini kuna vitu vimekaa kwenye lango. Kuna lango adui analimiliki ambalo linakuzuia usivuke kuingia hapo, na kuna vitu vinakaa kwenye lango ambavyo vinakuzuia usiende pale. Inawezekana asili inayokuzuia usiende pale ni hasira. Kila ukikaribia baraka umekasirika, umeacha. Kila ukikaribia mkataba mpya umedesign kazi. Kila ukikaribia vitu, unawezekana ni hasira, inawezekana ni dhambi fulani ya uongo, uzinzi, kutokuwa uaminifu. Kuna ukikaribia, kuna kizambi kinapita pale kinakutoa. Unashangaa, unatamani uishi maisha mazuri, lakini unashangaa kuna msururu wa wanawake huko nyuma yako. Kila ukijaribu kuchomoka kwa nguvu zako huwezi. Ukikaa peke yako unasema kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimezini? Kwa nini nimefanya hivi? Hivi kwa nini? Unajilaumu, lakini huna nguvu ya kuchomoka katikati ya hilo kundi la wanawake. Huna nguvu ya kuchomoka katika hilo kundi la wanaume. Unafuatwa tu. Kumbe kitovu chako kinapitisha vitu vya ndoa za mitara ya mama yako, ndoa za mitara ya baba yako, inapitisha vitu vya babu zako. Wanasema huyu hata kama yuko huku tutamfuata tu, na ukicheza unaishia hapo. Unashangaa, unashangaa kuna viroho fulani vinakufatafata. Ukikaa hivi unawaza, mbona kama huyo namuelewa, kama yule namuelewa, kama yule namuelewa, kama yule namuelewa, lakini umeokoka. Na ukitoka hapo umefika nyumbani, ukitazama mkeo na watoto wako, unajiuliza hivi akili yangu iko. Ukikaa sasa ukatulia, ufahamu unakujia. Lakini ukitoka tu ni kama ufahamu tena unachukuliwa. Unaanza kuona kuna viroho vinawafuata. Unashangaa. Angalia, ni kitovu. Hey, ni kitovu, ni kitovu. Biblia inasema Musa mwana wa Lawi. Lawi alimuua mtu, alikuwa anasema ghadhabu ya Lawi ilikuwa juu, akamuua mtu, akakata mshipa wa ng'ombe, akanywa damu. Biblia inasema Musa alikuwa mwana wa Lawi, asili yake alikuwa ni Mlawi, asili ya kuzaliwa wake alikuwa ni Misri, amezaliwa Misri, lakini baba na mama ni Walawi. Sasa angalia kitabu cha Mwanzo, Mlawi alifanya nini? Aliua mtu kwa hasira. Musa amefanya nini? Ameua mtu. Musa amefanya nini? Amevunja masanduku ya agano, amevunja amri 10 za Mungu. Musa amefanya nini? Kwa hasira ya aliyokuwa nayo alishindwa kumlinda Mungu, akawaambia wana wa Israeli, kwani mimi ndo niliwapa mama zenu mimba mimi? Endeni mkafe huko. Kwani mimi ndo nilifanya hivi? Akaamua kufanya hasira.
Akasema na kama mimi sio mtumishi wa Mungu aliye hai, hao watu wasife kifo cha kawaida, wafe. Akaua kundi kubwa la watu, ardhi ikafunuka, wakaingia pale. Mungu akasema kama hujanistai, kama hujanilinda kwa hasira yako, Kanani uingii. Mbinguni utakuja, lakini huku Kanani uendi. Wengi hapa mtaenda mbinguni, lakini duniani Kanani kwa sababu kuna kitovu hujashughulika nacho. Alo? Alo? Mnanielewa vizuri? Ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Lango linamilikiwa. Lango linamilikiwa. Ni nani anamiliki lango lako? Ni Yesu Kristo anamiliki lango lako? Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli? Au ni miungu ya ukoo? Nani anamiliki lango lako? Hicho kitovu bado kinapitisha vitu vigani? Na ukumbuke, kitovu ndo kinapitisha kila kitu kwa mama kuja kwa mtoto ili aishi. Kweli si kweli? Mtoto akiwa tumboni ili aishi tumboni, lazima kitovu ki operate, kifanye kazi. Kitovu ni njia. Kinapitisha nini? Uko tayari tuachilie ulinzi juu ya kitovu chako? Uko tayari tuachilie ulinzi juu ya kitovu chako? Uko tayari tuachilie ulinzi juu ya lango la kitovu chako? Leo tutaipelekea ulinzi, tutapeleka ulinzi. Tutawafukuza wamiliki alafu tuweke ulinzi. Uko tayari tuweke ulinzi? Uko tayari tuweke ulinzi? Lango linaweza kufungwa. Linafungwa. Nikwambia kitovu ni lango. Inaweza ikafunga kabisa usipitishe asili ya uungu. Mungu alilifunga tumbo ambalo ni lango. Na kitovu kinaweza kufungwa, lango linafungwa. Watu walioko online tuko pamoja, ingia kabisa online na wewe. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 17 na 18.
Mwanzo sura 20 mstari wa 17 na wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, Nao wakazaa wana.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani wa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Amen.
Bwana alikuwa ameyafunga matumbo. Amefunga. Amefunga. Malango yanaweza kufungwa. Matumbo yanaweza kufungwa. Na matumbo sio tumbo lako tu la kuzaa. Nchi ina tumbo, asubuhi ina tumbo. Anasema tumbo la asubuhi. Unashangaa siku yako nzima limefungwa, tumbo lako la asubuhi limefungwa, tumbo lako la nchi limefungwa. Hakuna mbegu inaingia ikatokeza, hakuna mbegu inaingia ikazaa tunda. Kuna kufungwa. Lakini kama kuna kufungwa, kuna ufunguo sawa sana Isaya 22. Anasema ufunguo wa Daudi umewekwa mabegani mwangu. Isaya 22 mstari wa 22. Ufunguo wa Daudi umewekwa mabegani mwangu, nami nimepewa kufunga na kufungua. Kama kuna kufungwa, vile vile kuna kufungua kwa jina la Yesu.
Isaya sura 22 mstari wa 22, Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua, Wala hapana atakaye funga, naye atafunga, Wala hapana atakayefungua.
nitauweka begani mwake, yeye atafungua, wala hapana atakayefunga. funga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Amen.
Kama kuna kufunga lango, kuna kufungua lango. Mimi leo nataka niweke ufunguo begani mwako, ufungue tumbo lako, ufungue lango lako lipitishe vitu vizuri kwa jina la Yesu. Ufungue mikono yako kwa jina la Yesu. Ufungue asili ya Mungu kwenye maisha yako. Na kama waliweka asili ya kimiungu ya utawala na kurithi, nataka hizo vitu vyote vibaya vifungwe, vitiwe loki kwa jina la Yesu. Amen.
Mwanzo 29 mstari 31. Anasema akalifungua. Uko tayari kufungua? Uko tayari kufungua? Yes.
Mwanzo sura 29 mstari wa 31, Biblia inasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake,
Ndio. Akaona ya kwamba Lea akupendwa, akafungua tumbo lake.
bali Raheli alikuwa hazai.
Raheli alikuwa azae, akafungua tumbo lake.
Amen.
Soma kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 29:31.
Mwanzo sura 29 mstari wa 31, Biblia inasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa,
Ndio. Akaona ya kwamba Lea hakupendwa, ila tunaamini huyu anapendwa.
naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai.
Akafungua tumbo lake. Raheli alikuwa azae.
Amen.
Akafungua tumbo lake. Akafungua tumbo lake. Tumbo linaweza likawekewa ulinzi, na pia lango linawekewa ulinzi. Hivi uliwahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaanguka chooni na wanakufa? Choo chako kina mlango hakina? Watu wengi wanaanguka chooni kwa sababu hawaombeagi malango ya vyoo vyao. Kwa shetani anapitisha mapepo. Watu wengi wanadondoka vyooni na wanajikuta wanapata stroke. Wengine wanakufa bafuni, chooni. Kwa nini? Kwa sababu hamweki ulinzi kwenye malango yenu ya vyoo. Ni rahisi sana kuombea nyumba yako, sebule na nini, lakini wengi hata mkienda hotelini huwa mwendi ku anoint vyooni. Kweli si kweli? Nani ushasafiri ukaenda hotelini? Unaombaga pale chumbani? Hajawahi hata kuomba chumbani. Ah, kweli wewe sasa. Nani unaendaga hotelini? Unaombeaga chumba? Unaomba chumbani? Hujawahi?
Ni kweli nimewahi kuombea chumba lakini sio chooni.
Uliwahi kuombea chumba lakini sio chooni.
Amen.
Wangapi unaenda chumbani kwako kabla ya kulala unaomba pale chumbani? Wangapi ulishawahi kumaliza kuomba ukaenda na chooni ukaomba? Ukiamka sehemu ya kwanza kutoka chumbani, sehemu ya kwanza alfajiri unaingia wapi? Chooni, eh? Na sehemu ya mwisho kabla ya kwenda kulala unaingia wapi? Haya. Sehemu ya mwisho kabla ya kwenda kulala unaingia wapi? Ukitoka unalala, si ni sawa? Ukiamka unaingia, na mara nyingine usiku wa manane unaingia. Sasa kwa nini wasikusubiri chooni huko? Watu wengi, angalia watu wanaodondoka chooni. Mara nyingi wakipata stroke chooni haiponagi, inawapeleka, inawalaza. Na wanasema ukidondoka chooni ni mbaya. Kwa sababu gani? Mapepo yanatumia malango. Vyoo vyetu tunavyoishi. Najua choo ni sehemu ya kuishi pia. Amen. Watu wengi hawaombei. Waulize wachawi. Sehemu pekee wanaotumia kupitisha vitu vyao ni chooni. Chumbani huku na TV imewekwa Haleluya TV, imewekwa Emmanuel TV, unaangalia YouTube, mnaweza kuomba. Lakini chooni, wale watu waliowahi kwenda Skoani, mpaka vyooni kuna TV ya Emmanuel TV. Wamefunga chooni, wamefunga TV ya channel. Chooni. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Ndio. Aliyevikwa jua na mwezi. Ndio. Aha. Aha.
Naye alikuwa na mimba akilia,
Ana mimba akilia, hali ana utungu.
hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ndio.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake. Kumbuka huyu amezaa mtoto, ana mimba, mtoto kazaliwa. Lakini wakati mtoto anazaliwa kuna joka ambayo ni Ibilisi liko pembeni ya lango la huyu mtoto anazaliwa ili amchukue.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni
Ndio. Yakokota theluthi. Huyu ni shetani. Unajua shetani aliondoka na theluthi. Kwa hiyo mkia wake umekokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maanake nusu theluthi ya malaika waliokuwa kule mbinguni.
na kuziangusha katika nchi.
Na kuziangusha katika nchi.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Akasimama. Ndio. Ili azaapo amle mtoto wake.
Naye akazaa mtoto mwanamume,
Naye akazaa mtoto mwanamume,
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Na mtoto wake akanyakuliwa
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kitu chake cha enzi.
hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Akakimbilia nyikani. Ndio. Ndio. Umeona? Kwa mtoto kama asingenyakuliwa, manake kuna ulinzi. Yule mtoto shetani amekaa kwenye lango na theluthi amekaa kwenye lango, anasubiri mtoto azaliwe ili amuunganishe kwenye ufalme wake. Shetani anakaa kwenye lango, anasubiri umezaliwa, alafu anakuingiza moja kwa moja kwenye asili za ukoo wako, asili za ile taifa. Siku unayozaliwa kunakuwa na falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani na malaika zake. Wanasubiri anayezaliwa wamuingize haraka kwenye ufalme upi? Tulia mstari wa 3.
Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Ndio. Ndio. Vilemba 7.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ndio.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa,
Ndio. Aliye tayari kuzaa, ili atakapozaa tu amle mtoto.
ili azaapo amle mtoto wake. Amen.
Ili azaapo tu amle mtoto. Si unanielewa ndugu zangu nyie?
Amen.
Kuna vitu unapambana navyo leo huwezi kuvishinda. Kuna vitu unahangaika navyo leo, kuna tabia unahangaika nayo leo, kuna asili unahangaika nayo leo, kuna changamoto unahangaika nayo leo, ni ngumu kuishinda mpaka ujue formula za kulinda lango au kushughulika na lango linaloitwa kitovu. Na kusaidia leo ili azaapo amle mtoto. Kuna watu mnaishi lakini hatima zenu zilishaliwa. Unazaliwa tu, shetani anakula ufahamu, anakula elimu, anakula afya. Ukienda pale Ocean Road unakuta watoto na miaka 5, 3, 4 amevimba kichwa na kansa ya koo. Unajiuliza huyu mtoto kwa nini kazaliwa tu anaumwa? Kumbe alipozaliwa tu kuna watu walishindwa kupata maombi ya kulinda malango. Mtoto akaliwa. Ameliwa afya, ameliwa hatima. Watoto tulipozaliwa sisi sawa tumeshaota mandevu, tumeshapotea. Lakini kama watoto tukianza kuwarudishia vitu vyao mapema, nataka nikwambie wakati wanafika umri wako watafanya makubwa kuliko wewe. Anasema ili wazaliwapo watoto amle mtoto, amle mtoto wakwako hataliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, mtoto wako hataliwa.
Amen.
Ninaachilia ulinzi kwa watoto wako.
Amen.
Naachilia ulinzi kwenye lango la watoto wako.
Amen.
Naachilia ulinzi kwa watoto wako.
Amen.
Naachilia ulinzi kwa watoto wako.
Amen.
Yes. Ili azaliwapo. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ndio. Ndio. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake unakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke
Akasimama mbele ya lango,
aliye tayari kuzaa,
aliye tayari kuleta mtoto kwenye lango, anasubiri tu katoto katoke chap akachukue.
ili azaapo
Ili azaapo.
amle mtoto wake.
Okay, ngoja nikusaidie jambo moja litakusaidia. Wakati Yesu anazungumza mifano ya mkulima na mpanzi, aliongea kitu kimoja. Nilikuwa nazungumza somo siku moja usiku, maombi ya kabla ya kulala, inaitwa magugu katikati ya ngano. Yule mkulima, ukisoma kitabu cha Luka pale nadhani, Luka, Mathayo sura ya 13 nadhani. Kuna kitu kimoja hapo nataka nikuelezee. Unajua leo unafikiri mtoto wako amebadilika, kumbe hajabadilika, ila alibadilishwa zamani, wewe hukujua. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 anzia mstari wa ngapi? Wa 25.
Mathayo sura 13 kuanzia mstari wa 25.
25. Ndio.
Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika kondo lake.
Au 24. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Endelea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Tulia, tulia tu hapo.
Watumwa wa mwenye nyumba.
Wakati adui amepanda mbegu, wakati huyu mkulima amepanda mbegu, ni mtoto wake mzuri, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano wakati wamelala. Lakini hizi mbegu za magugu hazikuonekana wakati ngano inaota na ikiwa changa, mpaka ngano ilipofikia kiwango cha kuanza kuzaa, ndo magugu yalianza kuonekana katikati ya nini? Ya ngano.
Ya ngano.
Sasa naomba nikurudishe kule kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba alipozaa ili amle mtoto, wakati mtoto amezaliwa, shetani anakaa kwenye lango la kusubiri mtoto atokapo nje apandiwe magugu. Kumbuka shetani ndo adui, lakini yale magugu hayawezi kuonekana mtoto akiwa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 20 na kitu, anaonekana ni mtoto mzuri. Lakini anapomaliza chuo kikuu, form 4, form 5, form 6, hapo ndo unaanza kutarajia matunda. Amemaliza chuo, ndo unaanza kumwona mtoto anaingia kwenye ulevi, uvutaji bangi, uzinzi, ukahaba, wanaume na vitu vingi, madawa na kadhalika. Unajiuliza, mtoto wangu alikuwa mzuri sana, kwa nini amebadilika? Nataka nikwambie, mtoto wako hajabadilika, ila wakati anazaliwa wewe ukalala usingizi, shetani akapanda magugu kwenye ngano ambayo ni mtoto wako. Sasa mtoto anasema ngano ilipofika wakati wa kuzaa ndipo yakaonekana magugu. Hiyo tabia unayoiona leo kwa mtoto wako, kwa binti yako, haijaanza leo. Ilipandwa, lakini haukuwahi kuiona wakati mtoto ni mchanga, wakati mtoto ni kijana mdogo. Lakini amefika wakati wa kuanza kuzaa matunda, ndio unaanza kuexperience tabia hujawahi kuzielewa. Kwani kwa sababu ndipo magugu yalipoonekana baada ya ngano kuanza kutaka kuzaa matunda.
Hallelujah.
Soma mstari wa 26 pale, 25.
Amen. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Ndio. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Baadaye majani ya ngano.
Baadaye miaka imeenda. Ndio maana nakwambia tarehe 10 leta watoto wako deliverance. Tunataka tuwawai kabla magugu hayajakuwa, ili watakapoanza kuzaa matunda magugu yao yameshaondolewa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, na hayakuonekana magugu mpaka wakati gani? So
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa
majani ya ngano yalipomea na kuzaa. Unaona,
yakaonekana na magugu.
watu wengi wanasema mtoto wangu yuko kwenye fruit age. No fruit age, ila ni vile vitu vya asili. Mtoto ameanza kufikia kwenye wakati wa kutaka kuzaa, aanze kuleta matunda, amebarea, amekuwa sasa, ndio vile vitu vinakuja kwa spidi, anajaribu kila kitu, kwa sababu zile spirit ndo zinajidhihirisha, zile roho ndo zinajifunua. Kama ni roho ya hasira, unamuona ana kiburi, jeuri, binti anakujibu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vile vitu vinaanza kufunuka, kwa sababu majani yameanza kutaka kuzaa, magugu ndipo yanaonekana. Unaambia mimi wewe Marvin, wewe unaweza ukaniambia mimi hivyo babako? Akamwambia mzee bwana vipi? Sasa mzee ana besi kama wewe. Naambia nitakupiga mimi, nitakupiga, nitakulipua, nitakufukuza hapa ndani. Mzee unajua hutaki ukweli mzee. Mzee unazingua sana bwana. Unaweza kujiuliza huyu kiburi anatoa wapi? Ujasiri huu anatoa wapi? Hasira hii kubwa kali kiasi hiki anatoa wapi? Kumbe ni majani ya ngano yameanza kumea, yameanza kustawi, yanakaribia kuzaa, ndipo magugu yote yanaanza kutokea. Yanaanza kutokea. Sasa leo hatari kubwa. Niona video moja, mtoto wa miaka 4 anasema, anaulizwa, you have a girlfriend? Anasema yes, I have a girlfriend. Sasa tunajiuliza, mbona hii sasa haisubiri hata magugu yakue sasa, hata majani yaanze kuchipua, mbona inaanza mapema? Haya magugu yanaanza mapema. Mtoto wa miaka 5 anasema kaka yake ana miaka 6 hataki kushare girlfriend yake na yeye. 5 years, 4 years. Kwa unaanza kuexperience tabia fulani kwa watoto tayari wamekuwa. Kuna vitu leo vinachipuka kwako kwenye umri huu ulionao sasa hivi, na Mungu amekusaidia ndio amekubariki bariki visenti. Sio kwamba hizo tabia ulikuwa hazipo, zilikuwepo, lakini ulikuwa hujapatia maisha. I tell you the truth. Sio kwamba ulikuwa hauna jeuri, ulikuwa nayo lakini ulikuwa una hela. Kama ni mama uko hapa, wanasema mume wangu amebadilika, amepata no, wako hivyo, lakini ilikuwa ni mbegu haijachipua kuanza kuzaa. Sasa hivi ana visenti ndo anazaa, ndo utayaona magugu. We mpe hela huyu kijana. Mpe hela za kutosha hapo, mpe na uheshimiwa. Ndio utagundua huyu jamaa anatembeaga mtembeo mwingine. Unapokaribia kupata matunda, amen, unapokaribia, unapoanza kuzaa, ndio magugu yanachipuka kwa kasi. Hizo tabia zipo kwenye ukoo, kwenye familia, lakini zilikuwa hazionekani kwa sababu hujaanza kuzalisha. Wewe unajiuliza mbona huyu siku hizi ana ujasiri mkubwa sana? Ujasiri unatokana na influence alionayo. Siogopi mtu mimi, siogopi mtu. Mara zamani alikuwa muoga kwa sababu tayari kapata nafasi, position fulani. Sasa ile jeuri, kiburi kinapanda. Anambia siogopi mtu mimi. Wewe nani kijana? Anasema mbona hakuwaga hivi? Alikuwaga kaka huyu alikuwa mnyenyekevu, tuko chuo kikuu alikuwa mnyenyekevu. Hakuwa mnyenyekevu. Kuna asili za mibabu huko, machifu wa temi. Kulikuwa kuna uchifu huko. Sasa amepata ka position kadogo, ule uchifu una rise. Magugu ya uchifu yanapanda juu. Ana jeuri. Musa tabia ile haikuonekana. Wakati anaanza kukutana na Mungu alikuwa mnyenyekevu. Mpaka ufikiria Musa anapiga magoti, anavua na viatu yake kwenye kijiti, kwenye kichaka, Moto unawaka, anaanguka chini kifudifudi. Angalia alivyozidi kuendelea na akapata nafasi ya kuanza kuongea na Mungu waziwazi. Akamzoea, wakaanza kubishana. Akaendelea, tabia ikaongezeka ya hasira mpaka akaona sasa kuua mtu peke yake haitoshi, ili apambane aone mamlaka alionayo, kwa sababu sasa yeye na Mungu anazungumza. Akasema kama mimi ni mtumishi wako, hao watu wasife kifo cha kawaida, ardhi ifunguke waingie, ili nifanye wonders. Ardhi ikafunguka wakaingia. Jeuri ilitoka wapi wakati Musa alikuwa mnyenyekevu kiasi hicho? Tena alikuwa hajui kuongea, ana kigugumizi. Lakini kadri alivyokuwa anapanda katika kufanikiwa, kadri anavyopanda kwenye maendeleo, kadri anavyopanda kwenye upako, ndivyo asili inazidi kumpigania na kumfukuzia nyuma. Leo acha kila kitovu kinachopitisha asili kiangushwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kiangushwe kwa jina la Yesu Kristo. Kiangushwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mtu unanielewa leo?
Yes.
Yes. Kushughulika na lango la kitovu. Kushughulika na lango la nini?
La kitovu.
La kitovu. Ili amle mtoto. Ili mtoto azaliwapo amle. Sasa nataka nikwambie, kila unapozaliwa kuna falme mbili. Kuna madhabahu zinazopigana na wewe ambazo wewe huzijui. Zinapigana na wewe hujapata kujua. Zinashindana na wewe. Zinahangaika na wewe. Unajaribu kuchomoka wanakufuata. Angalia madhabahu ilijengwa na mababu, lakini inawafuata mpaka wana wa Israeli na kina Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 15 na 16.
Kutoka sura 17 mstari wa 15 na wa 16, Biblia inasema, Mungu akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki.
Ndio. Ndio. Bwana ameapa. Bwana atakuwa na vita. Kuna madhabahu ambayo inapigana vita na wewe. Vita haiishi. Unapambana, vita haiishi. Kila ukipiga hatua moja mbele, vita inaongezeka. Unajiuliza, hii vita inatoka wapi? Hii vita ambayo haina mwisho ni ipi? Vita haiishi.
Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki
Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki.
kizazi baada ya kizazi.
Kizazi, unaona? Hii ni vita ya kizazi baada ya kizazi. Kuna vita unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini cha ajabu haiishi. Unapigana na vita huijui. Na anasema itakuwa ni vita kizazi baada ya kizazi. Vita kizazi baada ya kizazi. Unaweza ukakaa mahali unajiuliza, hii vita inatoka wapi jamani? Mbona mimi sielewi? Unajiuliza, vita hii mbona imekuwa kubwa? Hii vita inatoka wapi? Hii vita inatoka wapi? Huelewi. Kumbe kuna madhabahu inayopigana na wewe. Kumbe kuna madhabahu zinashindana na wewe. Kumbe kuna madhabahu wamekuwekea chapa, wamekuwekea chapa, wamekuwekea chapa, wamekugonga chapa. Sikiliza, kama Yesu asipokusaidia hiyo vita hauwezi kutoka mpaka Yesu aingilie kati. Kuna kijana mmoja nilikutana naye. Wengi tunapambana na vitu hatuvijui. Na kutokujua baba yako ni shida kubwa sana, kwa sababu utakuwa unapigana vita hewa. Hujui chanzo. Hujui chanzo. Kijana mmoja nilikutana naye kwenye mkutano fulani, nadhani ilikuwa Nairobi. Ana miaka kama 18, 19 hivi. Akaniambia wakati nashuka jukwaani hivi, unajua nikiwaga Nairobi inakuwaga ulinzi mkali kweli. Hata huwezi nisogelea. Sasa wakati nashuka jukwaani na hapa askari wana bunduki na nini, nashuka kwenye ngazi hivi, natoka jukwaani nashuka nakimbia niwahi airport. Yule kijana hakuogopa bunduki, hakuogopa maafande, wakamzuia.
Mmoja akampiga na kitako cha bunduki. Kijana nikasema ndani yangu, wakati nimeconcentrate ndani yangu nikasikia roho inasema geuka. Nakuta yule kijana ndo amepigwa kitako cha bunduki. Ameinama lakini bado anakimbia ananifuata. Nikasikia ndani yangu msemesho, nikamwambia hebu muache. Nikamwambia kijana, mbona uogopi kabisa? Una shida gani? Uogopi hawa wanaweza akakuua hawa. Hawa hawajaokoka. Amina. Hawa hawajafanyaje? Wanachoangalia ni kazi yao. Na wao hawajui una shida gani. Wenyewe wanafikiri unakuja kunifanyaje? Kuniattack. Kwa watakuua wewe. Nikamwambia no prophet, bora nife. Nini? Bora ufe, mbona kijana mdogo? Hey, nimechoka ya maisha. Ni nini? Nataka leo wewe ni prophet. Umetabiri mengi juu ya Kenya na nimeona yanatokea. Nataka unitabirie na uniambie baba yangu ni nani na yuko wapi. Where is my dad? Yuko wapi na ni nani? Unitabirie. Wewe ni prophet. Sasa kumbuka kwanza nishatoka kwenye wingu. Akili yangu inanielekeza airport. Siko tena rohoni, nimeshakuwa mwilini. Alafu naulizwa swali, akaniambia you are a prophet. Na nimeona mengi unatabiri juu ya Kenya yanatokea. Na umezungumza hadi vitu vigumu vizito vimetokea. Mpaka unawaambiaga watu itatokea hivi. Sasa mimi leo nataka nimjue baba yangu na nifahamu yuko wapi. Alipo nimfuate na uniambie alipo niende. Nilikuwa confused kidogo. Nikamwambia hebu sasa njoo mwanangu, njoo. Kabidi niwe mpole. Kumbuka hapo na watu wa kamera wanasindikiza na kamera, naenda kwenye gari na hiyo kitu inaendelea, iko live. Basi nikamwambia kijana njoo. Nikamshika mkono. Nikamwambia sasa sikiliza. Kwani mama yako hajawahi kukwambia baba yako? Akasema nikimuuliza ananichapa. Hataki kuniambia, hajawahi niambia. Na mimi napitia changamoto, siendi shule na nateseka. Na nikilala tu naota kuna nyanya wananifuata. Nyanya ni nani? Ndio nikaambiwa si nyanya ni bibi, si watu gani. Na mababu wananifuata. Na wananiambia mimi ni mtoto wao, na baba yangu ananiambia wewe ni mwanangu njoo. Lakini sijui alipo. Nikamwambia sasa mama yako hujawahi kumsimulia hiyo ndoto? Akasema nishamsimulia. Sasa anasemaje? Anasema nikimwambia tu ananiambia achana na baba yako. Hakuna baba yako, wewe hujazaliwa na baba yeyote. Nikamwambia na shule unaandika majina gani? Anasema naandika jina la baba ya mama. Nikamwambia okay. Sasa unataka kujua baba yako? Na ukijua unataka ufanyeje? Anasema nataka nijue tu ili nijue namna ya kuomba. Nijiombee. Ujiombee? Kwani sasa hivi huwezi omba? Anasema naweza, lakini nataka nijue asili ya baba yangu ili nijiombee. Sasa unahisi kuna tabia ambazo ninazo sizipendi. Tabia gani? Akasema nakunywa pombe na nimeanza kuvuta bangi na miaka 7. Kwa nahisi upande wa baba yangu kuna shida. Nataka nijiombee, sitaki hii tabia. Nikamwambia sasa sikia mwanangu. Hata baba yako umjue au nikwambie nisikwambie. Mimi nataka nikufungue kwenye ulevi na bangi. Alafu mimi Yesu Kristo atakuwa baba yako. Akasema sawa, Yesu namjua ila nataka nijue baba yangu. Nikajaribu kumpanga apangiki. Nikamvuta nikamwambia unajua mimi sijui baba yangu. Si unaona nahubiri? Akasema nishasikilizaga story yako ila wewe ni wewe. Mimi nataka nijue. Si unaona mimi tu nahubiri injili na sijui baba yangu? Akasema nishasikiliza mpaka ulivyokuwa unakaa mtaani, si unafanya si miaka 7 uko na mamu na nini. Wewe ni wewe, nilisikiliza. Ndio maana nakuuliza. Mimi wewe ni wewe ila mimi nataka nijue baba yangu. Mama yako yuko wapi? Akasema hayupo. Basi nikamshika mkono nikaomba naye pale. Nikamwambia basi nakusaidia. Baba yako utamjua. Siku Mungu atakuletea baba yako kwenye ndoto. Na utajua alipo na atakwambia alipo. Nikamwambia uliwahi kusikia sehemu huko? Nikamtajia mtaa mmoja, hata sikujua ulikuja tu kichwani. Akasema niliwahi kusikia na baba yangu yuko huko, ila nataka uhakika. Nikamwambia aha, kumbe yanaanza kuja sasa mafaili. Nikamwambia hallelujah, thank you Jesus. Nikamwambia huko huko ulikosikia nenda, yupo. Akaniacha nikakimbia nikaenda. Ashukuriwe Mungu, nilivyokuja kurudi mara ya pili yule kijana nikakutana naye. Akaniambia nashukuru prophet, kule ulikoniambia na nikokuwa nasikia kweli nilionana na baba yangu, na baba yangu nimemkuta, ila ni mlevi na anakuwa kama kichaa na anavuta bangi.
Na yuko kule kule uliniambia kweli wewe ni prophet. Sasa nataka nikwambie, usiwaze juu ya baba yako wala mama yako. Yesu atakuwa baba yako. Chapa zako zitakuwa chapa za Yesu Kristo.
Amen.
Chapa zako zitakuwa chapa za Yesu Kristo.
Amen.
Sikiza nikwambie, haikuwa rahisi Yusufu kuingia kwenye ufalme wa Farao. Wakati wa Misri na Wayahudi walikuwa wakutani hata kwenye chakula. Unafikiri ni nani alimsaidia Yusufu kupata kibali? Ni nani alimsaidia Yusufu kukaa Misri? Ni nani alimsaidia Yusufu kutawala Misri? Katika watu wasioingiliana kwenye miko hadi kula chakula hawezi kula pamoja. Uwe na uhakika ni Yesu Kristo aliingilia kati. Acha nikwambie mchana wa leo, Yesu Kristo anaingilia kati.
Amen.
Yesu Kristo anaingilia kati.
Amen.
Nakupa chapa za Kristo.
Amen.
Nakupa chapa za Kristo. Wakati kuna madhabahu inapigana na wewe, mwambie hapa no parking, mimi nina chapa za Yesu Kristo. Wakati kuna madhabahu inapigana na wewe,
Amen.
Oh yes.
mwambie mimi nimevishwa chapa za Yesu Kristo.
Amen.
Woo!
Nimevishwa chapa za Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Sina chapa za baba yangu, sina chapa za ukoo wangu, ila na chapa za Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba.
Na Yesu Kristo ni kaka yangu.
Amen. Ndio.
Nikipiga simu mbinguni kaka anapokea.
Yes.
Nikipiga simu mbinguni na ndugu na Yesu.
Amina.
Yesu ndo ndugu yangu. Sina chapa za wafalme wa giza, sina chapa za ulimwengu, nina chapa za mbinguni, nina chapa za mbinguni, nina chapa za mbinguni, nina chapa za mbinguni.
Yes. Woo! Powerful. Amen. Ay, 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 ay. Yes.
Yes.
Amen.
Wakati wanatafuta madhabahu inapigana na wewe, wakati kuna madhabahu inashindana na wewe, kuna vita inapigana na kizazi chako, wewe Mungu anakupigania.
Yes. Ndio Baba. Woo!
Kwani kwa sababu wewe madhabahu yako ni mbinguni.
Amen.
Mungu anakupigania kwa sababu madhabahu yako ni mbinguni.
Amen. Yes.
Yesu anakupigania kwa sababu ndo kaka yako huyo.
Yes. Yes.
Wakati kuna madhabahu inapigana na wewe, vita inapigana na wewe, anasema hii madhabahu itapigana vita kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne.
Ndio.
Wewe hauko kwenye hiyo vita ya madhabahu. Kwani kwa sababu madhabahu yako ni mbinguni.
Amen. Hallelujah. Yes. Powerful Daddy.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Powerful.
Wakati wengine wana chapa za ukoo, wana chapa za majina ya ukoo, wana alama za majina ya familia.
Oh yes.
Wewe una alama ya chapa ya Kristo.
Oh, hallelujah.
Wewe una alama ya familia ya mbinguni.
Ndio.
Wewe una alama ya Mungu Baba.
Yes.
Na Yesu Kristo ni kaka yako.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Vita ikija ikakaa kwenye malango yako, mwambie no parking here.
Ndio. Yes.
No parking here.
Ndio.
No parking here.
Ndio.
No parking here. Hapa hakuna parking ya vita yako.
Ndio. Oh yes.
Hapa hakuna parking ya vita yako.
Oh yes.
Hapa mimi ninapita katikati yenu.
Amen.
Ninapita katikati yako.
Kwa jina la Yesu.
No parking here.
Ndio. Haha. Woo!
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Hakuna parking ya vita wewe. Anasema madhabahu itapigana vita na Abimeleki.
Yes.
Kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, hata cha nne. Unashangaa umekaa vizuri na Jehova, lakini uelewi vita inatoka wapi. Unashangaa vita tu inainuka usikoelewa.
Yes.
Vita tu inaibuka. Vita tu inaibuka. Unajiuliza hii vita inatoka wapi? Unajiuliza inatoka wapi? Nataka nikwambie habari njema nilionayo usiku wa leo, mchana wa leo, Jumapili ya leo.
Ndio.
Hakuna vita itapiganwa juu yako ikafanikiwa.
Amen.
Hakuna vita itaandaliwa juu yako ikafanikiwa.
Yes.
Kila vita ni ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila vita inayoinuka juu yako ni ya Bwana.
Amen.
Nakupa vita yote hiyo, nampa Yesu Kristo.
Amen.
Chukua vita yako mpe Yesu.
Amen.
Biblia imesema nitakupigania nawe utanyamaza kimya.
Ndio. Ndio.
Wanaopiganiwa ni wakina nani? Ni wale walioko kwenye familia ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Ni wale walioko kwenye familia ya Yesu Kristo.
Amen.
Nitakupigania nawe utanyamaza kimya.
Ndio. Ndio.
Unafikiri nani alimpigania Yusufu? Nani alimpigania Yusufu?
Yes. Ni Bwana.
Nani alimpigania Yusufu?
Ni Bwana.
Nani alikuwa pamoja na Yusufu?
Ni Bwana.
Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
Woo!
Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
Yes.
Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
Ndio.
Acha Bwana awe pamoja na wewe.
Yeah.
Acha Bwana awe pamoja na wewe.
Yes.
Acha Bwana awe pamoja na wewe.
Ndio.
Acha Bwana awe pamoja na wewe.
Ndio. Yes.
Vita inapokuja, mwambie Bwana u pamoja nami.
Ndio.
Vita inapoinuka, mwambie Bwana wewe ndio baba yangu.
Ndio. Oh yes.
Yesu wewe ni kaka yangu. Unachukua simu yako unapiga mbinguni.
Ndio.
Mwambie aro mbinguni. Yesu kaka yangu, angalia familia yetu huko.
Ndio. Yes.
Mdogo wako naonewa.
Ndio.
Bwana anakupigania wewe unanyamaza kimya. Bwana anakupigania wewe unanyamaza kimya. Kama wao walichukua kitovu wakapeleka kwenye madhabahu za uganga, madhabahu za ukoo, wengine wote watafanana kwenye ukoo wako, lakini wewe hautafanana nao. Kwa nini? Kwa sababu umefanana na Yesu kaka yako. Watashangaa wewe inakuwaje unapenya? Wewe unakuwaje katikati ya changamoto unavuka? Mwambie mimi ndugu yangu ni Yesu Kristo. Mimi ni wa mbinguni. Kitovu changu kinapitisha uwepo wa Mungu.
Yes.
Kitovu changu kinapitisha vitu vya kimungu.
Ndio.
Akipitisha asili za kibinadamu, azipitisha asili ya ukoo, akipitisha asili za hasira ya babu yangu na baba yangu.
Yes. Ndio. Oh yes.
Wewe ni wa mbinguni. Wewe ni wa mbinguni.
Yes.
Wewe una siri na Yesu wewe.
Ndio.
Kuna watu wanaulizana nani yuko nyuma yako? Nani anakupa kiburi mjini? Mwambie ni kaka yangu anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
I have a brother. Shule ulipokuwa una kaka mkorofi yuko la saba na nguvu. Wale wadogo zetu kule chini wanachokoza tu wenzao. Akamwambia nitamwambia kaka yangu yuko la sita. Na kaka yako unakuta ni Frank wa nyakati hizo. Alafu mdogo wako kaonewa yuko darasa la 3 la 4 huko kaonewa. Hiyo vita inakuwa sio vita ya mtoto, inakuwa ni vita ya darasa zima la kundi lako kwenda kumshughulikia yule ndugu. Sasa vita yako sio yako tu, kaka yetu ni Yesu. Lakini kumbuka Yesu ana kundi kubwa mbinguni. Wakikuchokoza huku mwambie kaka yako. Nataka nikwambie vita hiyo sio ya wewe tu, ni ya falme na falme.
Yes.
Ni ya madhabahu kwa madhabahu.
Ndio.
Anasema na jeshi la pepo wabaya, wakuu wa ufalme na mamlaka ya jeshi la pepo wabaya. Leo acha kitovu chako kipitishe vitu vya kimungu. Kitovu chako kipitishe vitu vya kimungu.
Yes.
Pigie Yesu makofi mengi. Aliyempigania Yusufu ni nani?
Ni Bwana.
Kumbuka wana wa Israeli, Wayahudi walikuwa hawezi kula hata chakula pamoja. Soma kitabu cha Mwanzo, walikuwa hawali hata chakula pamoja. Unafikiri Yusufu ilikuwa rahisi akae pale? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Haikuwa rahisi. Mwanzo 43 mstari wa 31 na 32. Wewe unawaza nini juu ya Bwana? Anasema kitabu cha Naumu, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili.
Mwanzo sura ya 43 mstari wa 31 na 32.
31 32. Ndio. Ndio.
Biblia inasema, akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula.
Akanawa uso. Ndio. Akajizuia. Akasema, leteni chakula.
Wakamwandalia yeye peke yake
Wakamwandalia chakula peke yake na wao peke yao.
na wao peke yao, na wale wa Misri waliokula pamoja naye peke yao, maana wa Misri hawawezi kula pamoja na Waebrania, kwa
Wana wa Misri. Ndio. Umeona? Wa Misri awali pamoja na Waebrania,
kuwa ni chukizo kwa Wamisri.
Chukizo kwa Wamisri.
Amen.
Lakini Yusufu alikaa nao. Angalia, watu hawezi kushare hata chakula. Lakini nani alimpa kibali pale? Nani alimpigania ile vita? Nani alimpeleka pale? Ni Bwana. Ni Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na hii muunganiko inatoka wapi kwa Yusufu? Ni kwa baba yake. Kwa baba yake. Mimi nakurathisha vitu vizuri kwa jina la Yesu.
Nasema nakurithisha vitu vizuri kwa jina la Yesu. Upokee neema ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Upokee neema ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Ilikuwa imetoka kwa baba yake. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Ya 28 mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15.
Ndio.
Biblia inasema, natazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Natazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Amen.
Sitakuacha. Tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakuleta tena katika nchi hii, sitakuacha mpaka nitakapokufanyia yale niliyokuambia.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu hatakuacha mpaka ndoto yako itimie. Mungu hatakuacha mpaka ndoto yako itimie. Mungu hatakuacha mpaka ndoto yako itimie. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, Bwana awe pamoja na wewe. Bwana awe pamoja na uzao wako.
Amen.
Kuna watu wako strict, wamejitahidi kuwaleka watoto wao, wamewabana, wameweka fence, wamewafungia ndani, wameweka umeme na kila kitu na walinzi, lakini bado watoto waliharibika. Na kuambia watoto wako walelewe na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako walelewe na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana awe pamoja na watoto wako popote watakapokuwa. Mungu atembee na watoto wako popote watakapoingia kwenye nchi yoyote.
Amen.
Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
Popote watakapokuwa, Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
Mungu awe pamoja na watoto wako.
Amen.
God bless you. Thank you. Thank you. Mungu awabariki sana. God bless you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.